Cha kwanza ni kuwa na misimamo ambayo haina tija.
Mwenye binafsi. Misimamo ipi mzee Ulumbi?
Kuna baadhi ya kauli zake ambazo yeye kocha mwenyewe zinamhukumu hata akiingia kwenye mechi husika, kuwa demoralize wachezaji wakubwa ambao sisi tunafahamu ni icon, hata akiwepo tu ndani ya mechi, hata akiwepo uwanjani, hata kama hana ile performance yake bado ana uzito wake.
Mfano kauli hizo?
Hivyo wewe leo hii unaweza ukasema kuhusiana na Samatta, ukaongea jambo kuhusiana na Samatta, Mbwana Samatta.
Samatta kwa jambo gani?
Kocha angalii ustaa, haangalii nani. Yeye kocha anachoangalia ni mchezaji kucheza uwanjani. Lakini jaribu kuangalia. Juzi alimtoa.
Popa
Alimtoa na amemtoa muda ambao bado Popa anahitaji kucheza. Na hakuwa na injury yoyote.
hakuwa na injury yote.
Popa bado alikuwa anahitaji kupambania na ametoka kupokea simu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na akasema mama, tutamwaga jasho kwa ajili ya kuipambania taifa letu. Lakini kocha mambo yake yamekwama hapo uwanjani, anaona jumba bovu amdondoshe Mbwana Samatta. Alivyomtoa Samatta tu akawapa uhuru wale Morocco kuanza kucheza. Kwenye press conference ya kwanza mechi ya Morocco na Tanzania pale katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa pale Lupaso, ilikuwa ni mechi ya kufuzu World Cup.
Mechi ya kufuzu World Cup.
Kwenye press conference kocha Regragui pamoja na Hakimi Ziyech, ni Ashraf Hakimi, anaulizwa Ashraf, nyota wa PSG, kwamba mchezaji gani ambaye Tanzania unamfahamu na unamhofia? Akasema tunamfahamu Samatta tu. You get my point? Tunamfahamu Samatta tu. Ndio mchezaji pekee ambaye anaongeza uzito kwenye timu ya taifa. Ina maana timu pinzani yoyote inayoenda kucheza na Taifa Stars, wa kwanza kumtazama ni Mbwana Samatta. Kama vile ambavyo unaenda kucheza na Argentina utamtazama Lionel Messi, kama unavyocheza na Ureno utamtazama Cristiano Ronaldo, si ndio? Paka wale wazee wa staafu, sio? Sasa unamtoa Samatta kwa interest gani labda? Alafu lengo lako lilikuwa nini? Basi labda umtoe Samatta alafu tuone mabadiliko yafanyike kwenye eneo ambalo Samatta alikuwa anacheza.
Kwenda.
Je, mara baada ya kumtoa Samatta kitu gani ambacho kiliongezeka pale? Kwa unaangalia kocha, kuna vitu ambavyo kwanza matamko yake anayoyatoa kwenye media yanakuja baadaye kumgeuka. Kuna kipindi aliongea majuzi kati kuhusiana na waamuzi wanaopangwa katika michuano hii. Baadaye rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF Wallace Karia akaja akasema sio kauli kutoka shirikisho, ni utashi wa kocha mwenyewe.
Kauli.
You understand? Kauli hizo zinamhukumu na zinamgeuka baadaye. Kuhusiana na wachezaji, kocha mpaka muda huu wachezaji wengi hawana raha hata ukiwatazama kwenye dressing room. Kwa nini? Ni vitu ambavyo anavitengeneza yeye mwenyewe ambavyo baadaye vinakuja kumcost. Hivyo niambie, mfano leo hii labda unamchukulia poa Samatta, ile mechi iliyopita hajacheza Bajana, sio? Ile mechi iliyopita Bajana alikuwa anapaswa kucheza, hajacheza. Kibu Dennis yuko fit.
Yuko fit Bajana? Ndio.
Haya, Kibu Dennis ambaye tunafahamu ndio mchezaji mwenye work rate kubwa sana akiwa kwenye klabu yake ya Simba, akiwa kwenye timu ya taifa, ndio mchezaji ambaye ana uwezo wa kupambana na kuofa energy dakika 120 yule pale. 90 ongeza za kwako 30. Panda na kushuka zile. Hata ile kadi nyekundu ambayo ilitokea pia kwa mnamlaumu sana, watu wengi wanamlaumu sana Miroshi.
Novatus.
Azzedine Ounahi ni mwamba haswa, lakini Kibu Dennis angekuwepo, alafu anaweka ule upande, wanakula sahani moja. Maki Kibu ni mzuri kwa kuoverlap, anaenda chini anapanda, sio? Mambo mengine tungeyapunguza. Yaani kuna mzigo ambao hata kama tungefungwa, kufungwa na Morocco is not big deal, ni kitu cha kawaida mno. Wale watu wamefika hadi hatua nusu finali World Cup Qatar. Okay fine. Lakini ukiweka wachezaji ambao Watanzania wanawaona kweli wale pale, tukafungwa, lakini tukaona walau wamemwaga jasho, wampiga shot on target hata 5 6. Leo shot on target ya kutafuta hakuna.